Niwaambie sana wana Simba, tuepuke na makocha kwenye ma Instagram haya. Wako watu kimkakati kwenye ma Instagram haya, wako watu kwenye ma Instagram si kwa ajili ya timu, wako watu kwa ajili ya mkakati wao kwa maslahi yao binafsi.
Binafsi.
Si kama Simba tuendelea kusapoti timu, tunaamini na kikosi bora na inshallah kwa Mwenyezi Mungu na hakika 100% mwaka huu tutafanya vizuri zaidi kuliko mwaka jana katika ligi ya NBC.
Maswali inakuja Mikoi, mchezo wa kwanza ambao mlicheza na ile timu ambayo mlitoka suluhu ya bila kufungana, Singida Black Stars amecheza naye ametandika chuma 4-1, lakini mchezo ambaye mmecheza na Jamusi, Singida alichezea kichapo cha goli 2. Hii inakuwa ina maana gani?
This is the football, huo ndio mpira. Na shida kile ambacho nilichokizungumza na nitaendelea kuzungumza kwa sababu ni misimamo yangu. Mpira umevamiwa. Sasa hivi kuna makocha wengi kwenye Instagram, kuna makocha wengi kwenye Facebook, kuna makocha wengi kwenye Twitter. Kila eneo la Tanzania, kila kona ya Tanzania, kila Mtanzania unamwona ni kocha. Kuna Watanzania wanaamini kwamba ukocha si taaluma, mtu yote anastahili kuwa kocha. Na haya maneno ninayozungumza kuambia baadhi ya wanasimba waweke akili zao vizuri, waweke akili zao sawasawa wanapokwenda kuwasikiliza hawa makocha wa Instagram, makocha wa Twitter, tutaharibikiwa. Lakini sisi wanasimba hatuna wasiwasi, hatuna pressure, tumerelax na Simba yetu kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, tunaamini kikosi chetu cha mwaka jana tumemalizia ligi kwa 99% bado kipo. Lakini sababu ya pili, yako maingizo mapya ambayo mimi naamini maingizo bora yameingizwa ndani ya Simba. Lakini shida na waandishi wa habari, mnachangia kwa nafasi yenu, mnalitumia neno sana pre-season, pre-season. Ndugu zangu, rafiki zangu wa Makonde wengi hawakusoma. Zungumzeni ya maneno ya Kiswahili wajue Simba Rwanda amefuata nini.
Anajiandaa na msimu, maandalizi kuelekea msimu unaokuja.
Na ndio maana nikasema Salome, yatumia ya maneno kwa lugha ya Kiswahili, unawavuruga wa Makonde.
Hawaelewi.
Hili neno mnalotumia waandishi wa habari pre-season, pre-season, mnawavuruga baadhi ya watu wasiojua tafsiri sahihi ya nini ya pre-season.
Ya pre-season.
Lakini leo Simba iko kwenye maandalizi ya kuelekea kwenye nini? Kwenye msimu. Bahati nzuri wakati tunafanya maandalizi pia tunapata mechi za kwenda kujipima uwezo. Niwapongeze sana management ya Simba, kwangu wamefanya usajili bora na wamewaza kitu kizuri kuipeleka timu wapi? Rwanda. Mimi naamini hata technical bench la Simba limechangia na kukubaliana katika kile ambacho kilifanyaje, kilichofanyika. Leo hii jaribu kutumia akili ndogo tu. Watu wengi, hata Salome nimekusikia, sikushangai uwezo wako na ujua Salome.
Nimesemaje?
Umesema mechi mbili bila goli, lakini hujasema mechi mbili Simba hajaruhusu goli. Hapo mpataki. Watulia basi. Hiyo ndo kazi yenu baadhi yenu. Kila mmoja Simba mechi mbili hajapata goli. Semeni basi pia na mechi mbili hajaruhusu goli.
Hajaruhusu.
Mnasema? Hamsemi. Kwa sababu mna mikakati, kuna namna ambavyo kuna baadhi ya watu mnakwenda kuwateka akili, wanaingia katika mlolongo kwenda kuzungumza maneno mabaya kwenye timu yao, jambo ambalo halistahili na wala halipaswi kuungwa nini mkono. Salome.
Kinachoendelea Rwanda Mikoi, wewe kinakuridhisha?
Yes, kwa 100% maandalizi mazuri, lakini wakati tunajiandaa pia tunapata mechi nini za upinzani, mechi za nguvu. Maana yake mwalimu anakwenda kutengeneza kikosi siku hadi nini hadi siku.
Hadi siku.
Leo tunapokwenda kwenye mechi za maandalizi, tunapokwenda kuingiza maingizo mapya, maana yake mwalimu anakwenda kuseti timu yake kwamba huyu nishamjua uwezo wake. Je, huyu akicheza na huyu itakuwaje? Huyu akicheza na huyu itafanyaje? Itakuwaje? Mnapokwenda kwenye pre-season, maandalizi ya kule yanajulikana, wachezaji wanakwenda kupata mazoezi magumu, na ndio maana kuna baadhi ya timu zimekimbia kule, zilipewa mwaliko walikataa.
Waliogopa nini Mikoi?
Nenda kawaulize. Kwa hiyo niwaambie sana wana Simba, tuepuke na makocha kwenye ma Instagram haya. Wako watu kimkakati kwenye ma Instagram haya. Wako watu kwenye ma Instagram si kwa ajili ya timu, wako watu kwa ajili ya mkakati wao kwa maslahi yao binafsi.
Binafsi.
Si kama Simba tuendelea kusupport timu, tunaamini na kikosi bora na inshallah kwa Mwenyezi Mungu na hakika 100% mwaka huu tutafanya vizuri zaidi kuliko mwaka jana katika ligi ya NBC.
Maswali yanakuja Mikoi, mchezo wa kwanza ambao mlicheza na ile timu ambayo mlitoka suluhu ya bila kufungana, Singida Black Stars amecheza naye ametandika chuma 4-1, lakini mchezo ambaye mmecheza na Jamusi, Singida alichezea kichapo cha goli 2. Hii inakuwa ina maana gani?
This is the football. Huo ndio mpira. Huo ndio mpira.
Mpira.
Na hapa Salome, swali lako ndio watu wengi wakajifunze namna ambavyo mpira ulivyo na namna ambavyo mpira matokeo yake na unavyotaka. Leo hii kuna mentality za watu wengi, wakiambiwa labda timu Jamusi kutoka Sudani Kusini, wanaona Sudani Kusini hakuna mpira, wanaona ni sehemu ya kawaida. Lakini lazima tukubali football siku hadi siku, baadhi ya nchi watu wanafanyaje? Wanabadilika, timu zinakuwa na ushindani mkubwa. Jana nafikiri lugha aliongea kocha wa Jamusi, watu wengi hawakuingamua ile lugha.
Watafsirie sasa.
Lakini moja anasema, wakati nawaandaa vijana wangu niliwaambia tunakwenda kucheza na timu bora katika timu bora barani Afrika. Tusitaki kushindana nao, tusitaki kupishana nao, si tubaki nyuma mpira. Kuna namna ambavyo tunakwenda kuzuia, kwa sababu hawa tukienda kupishana nao watatusumbua. Huo ndio ukubwa wa Simba. Lakini pia Salome, leo tuangalie mechi mbili tumecheza. Mechi ya kwanza tumecheza fullback Duchu, fullback nani? Nathan Chilambo.
Chilambo.
Mechi ya pili tunaenda kucheza fullback huku anacheza nani kushoto? Mligo, fullback ya kulia akacheza nani? Duchu. Katikati kacheza Shomari Kapombe aliyekuwa mechi ya kwanza kufanyaje? Hakuanza.
Hakuanza.
Mechi ya kwanza winga kulia ameanza Abubakar nani? Msimu. Jana msimu kabisa hakuwepo.
Bakari Msimu.
Maana yake mwalimu anajaribu kufanya kurotate, kuangalia namna uwezo wa wachezaji kwamba huyu katika mfumo huyu atafiti vipi, huyu katika mfumo huyu nimtumie vipi. Mechi ile Clatous Chota Chama aliingia ile ya kwanza. Clatous kaingia, Ibrahim Doumbia akafanyaje? Kaingia.
Kaingia.
Karesto kafanyaje?
Kaingia.
Kaingia. Nenda kaangalia mechi ile. Chama kaanza, Doumbia kwanza, Karesto kwanza. Mwalimu anamtia Karesto, anamtia Doumbia, Clatous Chota Chama anamtoa. Ni unajifunza. This is football. Pila ni taaluma. Nyi mafundi baskeli bakini kutengeneza baskeli zenu. Mafundi uwashi bakini kutengeneza uwashi wenu.
Tuache masuala ya kuwa makocha. Tunavamia.
Wewe konda daladala ukawe fundi sasa hivi ukazungumze mpira.
Mikoi ametrendi sana Ino Loemba hapo jana, hata ukipitia kwenye mitandao ya kijamii watu wanaona kama jana alikuwa anawakaba sana, anapata nafasi anashindwa kufanya ambacho kinastahili kufanyika. Wanaona Ino Loemba yule ambaye kuna kipindi aliwika, baadaye mambo kaenda vibaya kwa upande wake, na hapo jana na mwendelezo wake huko Rwanda wanaona hastahili kuendelea kusalia kwenye viunga vya Msimbazi.
Wao mitazamo yao, si ndio? Kwanza niwapongeze kwa mitazamo yao, kwa sababu kila mwanadamu ana mtazamo wake, huwezi kuingilia kwenye mtazamo wako.
Mtazamo wake.
Lakini swali moja, tukikubaliana kwamba Ino alikuwa anatukaba jana, tukamuuliza mwalimu kwa nini alimwanzisha mwanzo mpaka mwisho, ili swali wamejiuliza.
Mpaka mwisho.
Kwa hiyo kama tunakubali kwamba Innocent wana Simba alikuwa anatukaba, basi tukubali uwezo wa mwalimu, sio? Kwa nini mtu aliyetukaba mwalimu alimwacha kucheza dakika 90? Si nimeeleweka vizuri?
Umeeleweka.
Na ndio maana nikasema mpira taaluma. Akina Kisugu tuachie taaluma zifanye kazi, tuendelee na ukuli wetu kubeba mizigo bandarini. Kazi yetu sisi tukashangilia. Haya mambo ya kitaalamu tumwachie Steven Barker na timu yake.
Yeye anayemaliza.
Walimuita Victor Osimhen kwenye mchezo wa kwanza tu huko Rwanda, lakini hapo jana mambo yamegeuka tena.
Ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 19, ni mzaliwa wa Mali, amecheza kwenye ligi ya Mali. Mwaka jana yeye ndio amekuwa mfungaji kwenye hiyo ligi ya Mali. Mwaka jana ametoa zaidi ya assist 5 kwenye hiyo ligi ya Mali. Kikubwa tumwombee kwenye dua na sala. Mimi naamini kama karata si tumeramba dume.
Kwa Ibrahim Doumbia.
Yes. Tumeramba dume. Na hiki ambacho ninachokisema, moja katika vitu ambavyo Salome na waandishi wa habari nawahusia, hichi kipande kiwekeni, baada ya wiki moja njoeni mnaulize Kisugu nini ulisema na nini kinatokea.
Baada ya wiki moja.
Yes.
Tarajia makubwa kwa Ibrahim Doumbia.
Leo Ibrahim Doumbia, leo ukimwangalia Karesto, ukiangalia wachezaji wa Simba ndani ya wiki moja walikuwa kwenye mapumziko. Kila mchezaji ndo anarudi kwenye timu na kurudi kwa namna mbili. Kuna wachezaji leo wameenda pale Rwanda ndio kwanza kwa mara ya kwanza wanafika pale Rwanda. Si nimeeleweka vizuri? Kwa hiyo huwezi ukaenda ukashumu jua wachezaji uwezo wao, hali ya kuwa unajua ndio kwanza timu iko kwenye pre-season, hali ya kuwa unajua ndio kwanza wachezaji wageni wanajaribu kuingia kwenye nini? Kwenye timu. Unaweza ukawa mchezaji mzuri ulikotoka na watu wakakiri kwamba huyu ni mchezaji mzuri, lakini ulipokutana kukutana na mwalimu anaweza kukubadilisha kutoka kwenye mfumo mmoja kwenda kwenye mfumo mwingine. Unaweza kuna muda ukashindwa kuadapt mazingira au mifumo kwa haraka, namna mwalimu anavyofanyaje anavyotaka, lakini step step,
by step, taratibu ama slow but sure.
Yule amekaa na midevu yake ananiangalia, njoo.
Taratibu Mikoi.
Kwa hiyo mimi sina mashaka. Na sisi wana Simba tumerelax. Hatuna pressure. Ila nawapa pole makocha wa Instagram wataumia sana bwana.
Mikoi Kisugu, watu wameenda mbali zaidi baada ya watani wenu Young Africans kumshusha Peter Shalulile. Wanasema pressure ya Peter Shalulile inawafanya nyie muone kinachofanyika Rwanda sio kitu. Tuanzie hapo. Shalulile mlimhitaji kwenye kikosi cha Simba, tetesi zilikuwepo, lakini watani wenu wametoa takriban bilioni 1.8 kuinasa saini ya Peter Shalulile. Mikoi.
Unajua ningeona ajabu sana Salome ungekosa kuuliza hili swali. Na mimi naamini Salome umejipanga. Ulipoamka leo baada ya kuamka salama, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kufanya ibada, nafikiri Salome ukafikiria ukasema leo nikimkuta Kisugu lazima nimuulize hili swali. Hapa nataka nitoe somo kidogo kwenye mpira, maana kwenye football kuna vitu viwili muhimu. Kwanza unamsajili mchezaji kwa ajili ya kuisaidia timu, lakini kuna muda unamsajili mchezaji kwa sababu ya biashara, kwenda kutengeneza brand zaidi kwenye timu yako. Leo Cristiano Ronaldo, nitolee mfano, amekwenda ligi ya Saudi Arabia. Hakwenda kule kwa sababu ya uwezo mkubwa, watu wamemchukua kwa ajili ya biashara kwenye ile timu. Na ndio maana kanuni imewekwa kwenye football katika nchi zote zilizoendelea hususan barani Ulaya, ukiwa miaka 30 hawawezi kukupa mkataba wa miaka miwili. Sikizeni vizuri, nchi zote za Ulaya ukianzia miaka 30 hakuna nchi ambayo itakakupa mkataba miaka miwili.
Una maana gani Mikoi?
Tulia wewe, simu ya chokoza haya.
Sawa.
Takupiga mule mule, najua utaumia lakini vumilia. Kwa hiyo leo watu wanamzungumzia mchezaji aliyekuja Dar es Salaam Young Africans. Kabla ya mchezaji nataka kutoa somo. Mimi jana wakati napita kwenye mitandao ya kijamii nikakuta timu moja inaitwa Mamelodi Sundowns imetenga bilioni 120 kwenye msimu huu kwenye usajili.
Bilioni 120.
Bilioni 120 bajeti ya kwenye usajili. Timu hiyo inayotenga bilioni 120, nini maana yake? Maana yake inategemea, inatengeneza mpango wa kwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Timu hiyo iliyotenga bilioni 120, timu hiyo yenye mpango wa kufanya vizuri kwenye bara la Afrika inakwenda kumwacha mchezaji, wewe unakwenda unazoa. Tulia, wewe umeyataka hayo.
Sawa.
Mimi niseme ukweli, wala nisiogope wala nisiteme nacho, na mheshimu Peter Kwa historia simheshimu Peter kwa uasilia wa sasa.
Unamheshimu kwa historia, sio kwa uhalisia wa sasa.
Yes.
Ukiwa unamaanisha sasa hivi
2021 Peter anatemka Mamelodi anafunga goli 23. 21 22 Peter anafunga goli 12. Salome amepanda ameshuka?
Ameshuka.
22 23 Peter amefunga magoli 9. Nani mwanaume anaweza kukataa hii rekodi naitoa? Aje. 9. 23 24 anafunga tena goli 9 kwenye msimu. 25 26 amecheza mechi 16. Mechi 8 ameingia kama substitution. Mechi 8 ameanza, amecheza dakika 657, amefunga goli 3. Kama mamba anakataa aje? Unakwenda kununua 1.8 bilioni.
Unamaanisha watani wa
Rekodi, rekodi, rekodi. Nani anakataa anasema rekodi hizi za uongo? Nani?
Unamaanisha watani wamekwama kwenye usajili wa Peter Shalulile.
Ukiumia umia tu. Namba zipo kwa ajili za kusomwa, namba zipo kwa ajili ya kuzungumzwa. Na mheshimu Peter kwa historia yake, lakini si mheshimu Peter kwa uasilia.
Uhalisia.
Uhalisia.
So uasilia.
Leo hii Peter amekwenda Yanga kwa free agent. Ndivyo sivyo?
Kweli.
Kuna free agent za namna mbili. Hapa watu hawaelewi. Free agent za namna mbili. Kuna free agent ya mchezaji kuhitajika na timu lakini kuikataa timu. Sinaeleweka vizuri? Anaikataje? Wanamwambia bwana, mkataba unaisha, sisi tunahitaji kuongeza mkataba na wewe. Mchezaji anasema hapana, namalizia mkataba wangu na kwenda kutafuta maisha mengine. Hiyo free agent ya kwanza.
Ya pili?
Kuna free agent ya pili. Timu haikuhitaji mchezaji, mkataba unaisha ndani ya miaka miwili mpaka unaisha, hakuiti tena mezani. Swali nauliza katika haya mambo mawili, Peter Mamelodi kipi kilichomtokea?
Tu.
Niambie Salome. Na kama kunaambia na hapa hapa lazima interview.
Cha pili.
No. Usiseme tu cha pili. Leo waandishi wa habari njoeni hadharani mseme kwamba Peter ndo kaiacha Mamelodi au Mamelodi imemwacha Peter, semeni.
Mamelodi ndio imemwacha Peter.
Sasa leo tulete akili ya kawaida. Mamelodi hahitaji kufanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Anahitaji kufanya vizuri.
Kwa nini namwacha mchezaji quality? Kutianga tianga mpongo tewe. Ibalange mikongo we kuibalange mikongo kutianga tianga mpongo tewe. Ibalange mikongo we kuibalange.
Una maana gani sasa?
Yaani iko hivi. Na ndio maana mimi nampongeza mdogo wangu Baraka Yanga. Leo kwa mara ya kwanza namtaja Baraka kwenye interview yangu.
Unampongeza Baraka Yanga?
Kwa mara ya kwanza.
Kwa nini unampongeza Baraka?
Nampongeza mdogo wangu Nasoro kwa mara ya kwanza. Walisimama kwenye mitandao wakaonyesha ujasiri, wakawaambia viongozi, huyu sio mchezaji, huyu anakuja kustafia kwenye timu yetu, achane naye. Hakusema. Hapa nikamkumbuka swaiba wangu wa karibu sana, diwani anayofanya vizuri maeneo ya Kariakoo, Haji Manara almaarufu nani, akasema kule wenye akili wawili. Sasa mimi nateua katika wawili, mmoja Baraka, mwingine Nasoro.
Ushajichagulia? Kwa wenye akili wawili waliotajwa?
Mimi. Yeye Haji kuna watu wake aliwachagua. Mimi namchagua Baraka, mimi namchagua Ndio wanachama pekee wa Yanga waliotoka hadharani.
Nasoro.